Na.
Mbona siamini kama kaniacha nikizubaa, mwili si baridi wala joto yani nahisi ukichaa. Haya mapenzi mtanizika nikiwa ninaona, kwenye mapenzi mtanizika nikiwa bado ninaona. Oh, mapenzi yataniua mimi.
Karibu bwana.
Asante sana.
Leta hali yako imefika. Kwanza ile unaweza kulimaliza zote huja miss wewe.
Yaani nimemaliza zote leo.
Sasa bwana, sikia hizi dawa zinakupa sana. Kisha unakula, unafanya mazoezi, na usio na stress.
Kwa hiyo cha kuangalia ni matumizi kama nilivyokuambia, vitu na meza dawa moja dakika 3, au sio? Kwa hiyo jitahidi kufanya mazoezi, jitahidi kula, usio na stress na punguza pia ngoma. Maana hizi dawa hiyo unafanya sana hiyo itaidhoofisha afya yako. Sasa hizi dawa nazokupa na mwenzako natumia?
Unajua dokta, nikwambie kitu kimoja. Unajua mwanamke akishaingia ugonjwa hawezi kuuona kwa haraka.
Ni kweli, lakini kama umeshagundua unapaswa pia umwambie, ama ungetakiwa uje naye hapa, kwa sababu unapokuja hivyo ujitibu wewe pekee, ujitibu wewe peke yako. Sasa vipi mwenzako atapata vipi matibabu? Atajijua vipi kama sio wewe mwenza wake ambaye unapaswa kumwambia? Ulipaswa umwambie, aidha uje naye hapa. Kwa sasa unakuja peke yako, unategemea nini? Na ule mwenzako hata nani atakaweza kumsaidia kama isipokuwa wewe?
Dokta, kitu kimoja sichokijua kwa yule mwanamke. Yeye sijamwambia kwamba yeye ni mgonjwa, lakini anafanya vitu ambavyo sivyo.
Sasa unajua kabisa yule hajijui kama ana jambo hilo. Alafu wewe umeshajua, wewe ushachukua action gani ya kumueleza?
Muda wa kumaliza ndio unakosa dokta.
Wewe unajiangalia wewe afya yako wewe, afya mwenzako wewe, hebu chukulia. Sasa yeye ana hilo. Anatoka hapa anakwenda kwa mwingine, kwa mwingine, kwa mwingine. Wewe ni kama inapotea nguvu kazi. Nguvu kazi inapotea.
Sawa kiongozi, nimekuelewa.
Mimi naomba unitoe ushauri. Mimi nakupa hizi dawa. Fanya juu chini.
Sawa sawa.
Uje naye ama umchukulie naye akatumie.
Sawa, nitajitahidi.
Sawa? Jitahidi. Fanya hivyo.
Sawa.
Haya bwana, karibu sana bwana. Nakutakia kila la heri.
Nitazingatia. Sawa.
Zingatia sana nilivyokueleza.
Haina shida.
Vyakula, Mazoezi, punguza stress.
Sawa.
Utaishi fresh. Au sio mwanangu? Poa mwanangu, wote vijana, au sio bwana?
Ila nimevagaa.
Pole sana.
Nimevagaa dokta.
Hamna mwanangu, kawaida. Kawaida watu mbona wanaishi na mambo fresh na watu wanaishi tu na familia zao.
Siku yaani siku na ugonjwa kama mimi kutoka zamani.
Sasa hivi unajua sasa hivi unajua ulimwengu umebadilika. Sio kama zamani ambapo kupata basi mtu anaweza kufa tu. Lakini sasa hivi tiba zipo nyingi, dawa zipo nyingi, zipo njia namna na jinsi ya kuishi na familia. Usikate tamaa.
Sawa, nimekuelewa.
Sawa? Ishi kwa matumaini. Karibu sana bwana.
Haina shida.
Maisha magumu bila ya pesa nadhalilika, kama vikatuni mbele za watu waloridhika.
Shida nini?
Beni, hakuna shida ndugu yangu.
Bana, naonekana kabisa upo sawa. Alafu jana nimekuona maeneo ya pharmacy pale umeenda kuchukua dawa. Kuna mgonjwa nyumbani?
Hamna.
Na shemeji mbona namuona yupo sawa. Shida nini ndugu yangu? Niambie mimi ndugu yako bwana.
Rafiki yangu hakuna shida tu, hakuna shida.
Mbona kama kuna kitu unanificha lakini? Usiponiambia mimi utamwambia nani? Eh? Unasumbuliwa na nini ndugu yangu? Niambie. Shida nini?
Beni,
Ndio.
najua ni rafiki yangu na kuna vitu vingi sana tumeshare. Nyumbani hakuna mgonjwa, ila mgonjwa ni mimi.
Mgonjwa ni wewe? Au mwanangu vipi? Haipandi nini?
Beni, sio kwa ipande, inapanda vizuri tu, lakini si unamjua shemeji yako.
Ah. Shemeji yangu sana mpata.
Shemeji yako kanipa gonjwa ambalo si la kabisa.
Gonjwa gani hilo? Niambie mimi kama rafiki yako naweza kukusaidia, nijue nakusaidieje, niambie. Shida nini?
Beni, nilitaka nikufiche lakini naona bora tu nikwambie. Shemeji yako ana ukimwi.
Ana ukimwi? Ngoja kwanza. Yaani sijasikia vizuri au unamaanisha unachokiongea? Ndugu yangu, unachonambia yani unamaanisha au ni vipi yani? Sijaelewa. Yaani ana ukimwi.
Unaweza kaniona kwamba mimi nimevuta bangi, lakini hapana. Shemeji yako nienda kupima naye, vipimo vyote mimi nikaondoka navyo, na inavyoonyesha ugonjwa ule kaniambukiza yeye, sio mimi. Alafu pia Beni, kinachoniumiza yeye sana ukimwi, na mimi nimempenda hivyo hivyo, lakini anaenda kufanya mambo mengine kwa marafiki zangu kabisa. Je, hebu naomba unipe ushauri kama wewe ndugu yangu, mimi nifanyeje kuhusu hili swala?
Kakoti, wewe ni ndugu yangu. Mimi nataka kukusaidia katika hili. Je, unaweza ukaniambia ni nani ambaye anadate naye? Ili tujue tunamsaidia vipi ndugu yetu na asije akaangamia katika hili.
Nisikilize Beni, kwa sasa hivi sio wakati sahihi, ila kuna kitu kitakuja kutokea, nitakuja kukushirikisha.
Unajua ndugu yangu, mimi nimekuelewa. Ila sio kila anayepatwa na hilo gonjwa basi unapaswa kukata tamaa ya kuishi. Hapana. Cha msingi, mrudie Mungu, fanya mazoezi, kula vizuri, mboga za majani. Sawa?
Punguza mawazo. Mimi naamini utakuwa sawa tu. Sana sana zidisha ibada, mrudie Mungu wako. Mimi naamini katika yote Mungu ndo muweza.
Basi sawa ndugu yangu, mimi nimekuelewa. Ngoja mimi kwanza nielekee hivi kwanza, nikaangalia maisha mengine.
Basi baridi ndugu yangu. Sema nini? Wanakwambia ni marufuku mwanaume kukata tamaa, ni bora ukate viuno kuliko kukata tamaa bwana. Kwa hiyo sijali bwana, sawa ndugu yangu.
Basi poa poa.
Ah, hamna shida bwana ise.
Haya.
Haya. Da. Sema jamaa ana moyo. Ni wanaume wachache sana wenye mapenzi ya dhati kama yeye. Pamoja na mapenzi yote alionayo, lakini bado shemeji yangu anamchiti. Da. Mungu amfanyie wepesi ndugu yangu katika hili. Naamini atafanikiwa. Acha nione katika hili.